Muislamu anayempenda Mungu na mtume anyoshe mkono juu. Takbir, takbir! Tuteremshe. Anayempenda shetani anyoshe mkono. Babu, babu, unampenda shetani? Haya, mzee ameteleza. Naomba sasa wale ambao wanasema sisi tunampenda Mungu na mtume, wale wote waliosimama tukae chini na kombeni, sababu uwanja ameubana, watu wanakuja wanashindwa kuingia ndani. Na kombeni dakika moja ili tujibu hoja ambazo zimetolewa na ndugu zetu. Anayependa shetani asimame na baskeli yake. Baskeli angusha, afu kaa pale pale, tumswalie mtume, tufanye mara moja. Haya, hapa kundi hili vipi hapa? Mmesikia mada hii imezungumzwa na ndugu zetu, inabidi tuijibu, lakini tunajibu hii mada kwa nini? Haya ni matokeo ya vitabu ambavyo vimeandikwa na Waislamu. Lakini cha ajabu, mtu kakaa msikitini kwake anasema Wakristo wanamtukana Muhammad. Hawajatukana hawa. Haya mmeandika nyinyi, haya nataka kujibiwa. Sasa mnapolalamika nyinyi mmekaa misikitini huko mnaanza kulalamika. Nimesikia leo watu wa Boraska wanawakataza watu wasije kwenye muhadhara eti mtume anatukanwa. Vitabu hivi vimeandika nyinyi mashehe. Sasa kama kuna shehe hapa aje ajibu hoja hizi hapa, msilete fitna. Kama kuna shehe aje ajibu hoja, sio kukaa misikitini kuwalaumu wahadhiri. Wahadhiri wanafanya kazi kubwa sana kutetea hivi vitabu. Nyie mmekaa misikitini mnawaambia Waislamu Mungu anatukanwa, mtume atukanwa kule, twende tukawatie bakora. Mnamtia bakora nani na vitabu mmeandika wenyewe? Tuache unafiki. Sisi tunajibu hoja za hawa ndugu zetu. Haya ni matokeo yetu sisi wenyewe tumeandika. Huyu hajatoa yeye kwenye kichwa wala kwenye Biblia, katoa katika vitabu vya Waislamu, na sisi vitabu vyote tunavyo. Sasa unapoandika wewe kitabu usifikiri atasoma Muislamu tu, watasoma Wakristo, Mayahudi. Ndio maana hata Biblia na sisi tunasoma. Kwa hiyo msilalamike, tulieni. Mtume anatukanwa sana kila siku, lakini hatujaona sisi watu wanapigana. Kule kule Boraska kuna baa imefunguliwa kubwa ya Mchaga, na kule mashehe wako kule kule, hatujasikia wamepigwa wale walevi kule. Magesi yamejaa hapa, kila mtu kimwona anatafuna huko anakula mirungi. Hatujaona wala mirungi yamepigwa hapa Tanga. Tuache chuki, tuache majaziba. Elimu ya kupambana na hawa Wakristo hamna, tukubali hivyo. Sasa wametoka vijana wanapambana, nyinyi mmekaa mnaanza fitna ndogo ndogo. Hizi ni chuki. Acheni chuki ndugu zangu. Kama mnataka tuje tukufundisheni hii elimu, hii elimu kubwa, elimu ya mjadala. Ndio maana Nabii Ibrahim kamshinda Namrudha kwa ajili ya elimu ya hoja. Tunatakiwa tujifunze hoja, sio kukaa misikitini tunalalamika. Wakristo wale wamtukana Mungu, wale Waislamu nao wako pale pale, hawawapigi bakora. Ukiwapiga bakora hao watakufunga. Hivi mtu akiona akisoma kwenye gazeti asubuhi la Majira, Mkapa ni mwizi, kaiba pesa za EPA, ana viwanda, huyu alikuwa mwizi. Mimi nasoma, mimi ndo nimefanya makosa au mwandikaji? Sasa ndio wameandika watu, sasa waje watetee. Mbona mnalaumu hao wanaosoma? Sio kama mimi nawatetea hao makafiri, siwatetei, isipokuwa malalamiko yenu ya misikitini ndio yanatukera. Msipende kulalamika lalamika ovyo. Njoni mjibu hoja hapa, sio kulalamika. Kwa hiyo inshallah, sio muda, tusijali muda. Sasa kama kuna mtu, kuna shehe anataka kuja kujibu, aje apande ajibu hapa, si tutakaa tumsikilize inshallah.
Kama kuna wanawake wa Kristo, eneo lao ni ili huku wapite hapo wanawake, eneo lao liko huku wa Kristo, au wazungukie kwa nyuma pale, waingie ndani ya kamba kama wapo wanawake wa Kristo. Na kama kuna Wakristo huko sehemu nyingine yote, eneo lenu ni hili kwenye jukwaa la huku. Asante.
Aya, inshallah bila kupoteza muda.
Mada yetu hii ya majibu yetu ya Mtume Muhammad kapewa utume na nani, atayatoa Ustadhi Shafi. Shafi, naomba pande juu hapo. Sasa sikiliza yale majibu ambayo yanatolewa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, summa salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Wapenzi watukufu wa Islam na ndugu zetu katika ada msiokuwa Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehma kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, msemaji aliyepita katika upande wa Kikristo amefikisha mada, nani aliyempa utume Muhammad? Swali amepeleka kwetu sisi. Kinachoonekana afahamu ni nani aliyempa utume Muhammad. Jambo la pili ambalo mimi limenisikitisha kwa muadhiri huyu asiyekuwa Muislamu, mambo matatu. Sisemi kama shule ya kwenda, shule amekwenda. Ndiyo maana la kwanza mpaka la saba huwa tunaanza watu 50, lakini wanafaulu watu watano. Ameshindwa kuelewa kile alichosomeshwa. Jambo la pili alichokuwa afahamu, maskini ya Mungu, taratibu za mtu kupewa utume hajaeleza zinakuwaje. Ndiyo pointi ya msingi. Yaani ili mtu awe mtume taratibu zinakwendaje? Ni jambo la ajabu sana. Akatoa ushahidi kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika pango, yeye alisema alitokewa na mtu, mtume akarudi kwa Bi Khadija akasema, nahofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani. Kiswahili kipo wazi. Mwenzetu anasema Muhammad kachezewa na mashetani. Hata neno nahofia linakushinda kuelewa. Hivi neno unaposema nahofia kuumwa na nyoka, inamaanisha ndo umeumwa na nyoka? Ndio maana nikasema tatizo shule.
Takbir.
Akasema Bi Khadija akampeleka mpaka kwa Waraka. Waraka akamwambia jibashirie kuwa mtume. Akasema inachoonekana Waraka kwa neno la kusema jibashirie kuwa mtume, eti Waraka ndiyo kampa utume Muhammad. Hapa napo tatizo shule. Mfano wa kibinadamu, umekwenda hospitali ukamweleza dokta kwamba ninajihisi kichwa kinauma, maumivu yamenipata, najisikia uchovu. Dokta akakwambia jibashirie kuwa una malaria. Yeye ndio aliyekupa malaria? Alichofanya Waraka ni kugundua kwa ishara ambazo amesoma katika vitabu vilivyopita kwamba atakuja mtume atakuwa na ishara fulani na fulani na fulani. Ndicho alichogundua Waraka. Sio Waraka peke yake aliyegundua. Kitabu cha Wakristo kinakiri hiyo. Dini mbalimbali, ukurasa wa 8. Wasikilize maaskofu wako waliokwenda shule wanavyomzungumzia Muhammad.
Naam. Kitabu kimeandikwa Peramio ya Ndanda. Kitabu kimeandikwa na Father Freedom Portman.
Changamka mimi. Inasemaje?
Kinasema Muhammad
Anasema askofu aliyekuletea wewe dini, anasema Muhammad
alichukizwa na hali ya watu walioabudu miungu wengi,
anamsifia, alichukizwa na hali ya watu walioabudu miungu mengine,
ila Allah hawakumjua.
lakini watu wao hawakumjua Allah. Muhammad anachukia.
Hapo siku moja akaondoka akaenda kukaa katika pango kwenye mlima Hira
Hata siku moja akaondoka akaenda kukaa katika pango la Jabali Hira,
ili kufikiri mambo ya imani.
ili kufikiri mambo ya imani. Ndiyo,
Ni huko katika pango lile
na huko katika pango lile
karibu na Maka mwaka wa 611
karibu na Maka mwaka wa 611
alipofunuliwa na Allah
alipofunuliwa na Allah. Askofu anamtaja Allah, sio wewe.
kwa njia ya Jibril,
Kwa njia ya Jibrilu,
yani
yani
Gabrieli.
huyo askofu anataja Gabrieli. Sasa mpinge askofu wako.
Takbir.
Endelea.
Sura ya kwanza ya Qurani ilishuka hapo
Na anasimulia sura ya kwanza ikashuka hapo.
hapo. Muhammadi alijitambua
Ndiyo
Ni mtume wa Allah.
Takbir. Askofu anaandika maneno hayo. Tatizo kuzungumza na watu upeo wa elimu ya chini, tungezungumza na hawa. Akazungumza kwamba, alafu jambo moja akanishangaza, anasema eti mtendaji hawezi kuwa shahidi. Yaani mmemsikia hapa, kasema mtendaji hawezi kuwa, ndio maana nasema shule, mtendaji hawezi kuwa shahidi. Yesu anasemaje? Yohana 5:37. Mpinge Yesu sasa.
Naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia.
Yesu anasema Mungu aliyenipeleka amenishuhudia. Wewe unapinga unasema mtendaji hawezi kuwa shahidi. Yesu anasema kapelekwa na Mungu na Mungu kamshuhudia.
Takbir.
Akazungumza hao waliompeleka. Yeye akasema Waraka na Bi Khadija ndo amempeleka na Mungu akawashahidi. Wakati kasoma kitabu, wakati mtume anapewa utume, Waraka kafa. Sasa alimpeleka wapi? Mimi ndo nikawa najiuliza. Akasoma 4:79 Qur'ani, aya inasema wa arsalnaka linnasi rasula wakafaa billahi shahida. Mungu anasema tumekupeleka kwa watu kuwa ni mtume na Mungu ni shahidi. Tatizo lake likawa hawa waliompeleka nani? Nampeleka shule sasa. Ndio maana nikasema tatizo shule.
Allahu Akbar.
Anauliza hawa waliompeleka, yani tatizo lake nasi. Kwa nini Mungu aseme nasi? Yani tatizo lake Kiswahili tu nasi. Kwa nini Mungu aseme nasi? Wazungu Waarabu wanaita harfu tanzim, Mungu anajitukuza. Wazungu wanaita majestic plural, wingi wa kujitukuza. Mfano I unatumiwa we are. Tatizo shule.
Sallallahu ala Muhammad. Takbir.
Mfano kwa Kiswahili unajitukuzaje? Naweza nikamwona Amidu hapa nikamwambia Amidu, kofia yako nzuri sana. Amidu akasema kofia hizi tunavaa watu kama sisi.
Takbir. Allahu Akbar.
Nimesema tatizo shule, sio kusoma, kuelimika. Sasa namfundisha utume unakujaje? Akakimbilia Muhammad karogwa. Hivi karogwa karoga? Anasema Muhammad karogwa, mtume hawezi kurogwa. Soma 798 ile aliyosoma Qur'ani hapa. Sikiliza hiyo shule tu basi.
Naam, inasema Jibril alayhi salam,
Mungu anasema Jibrilu alayhi salam
alikuja na akamweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam asome,
akaja akamweleza Mtume asome ndio,
almuhawiyatain, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akazisoma aya baada ya aya,
Mtume akasoma aya baada ya aya,
na sambamba na usomaji huo,
na sambamba na usomaji huo yakafunguliwa mafundo.
yalifunguliwa mafundo hayo, Na baada ya kuondolewa na ile
nini ikafanyaje?
athari ya uchawi, Na kwamba utume wa Muhammad katu haukuathirika kabisa na uchawi huo,
katu haukuathirika kabisa na uchawi. Sasa namfundisha utume unakuwaje, nampeleka shule kumweleza ili awe mtu mtume inakuwaje. Hesabu 12:6
Inasema kisha akawaambia, sikilizeni basi maneno yangu.
Kisha akawaambia, Mungu anasema katika Biblia, sikilizeni basi maneno yangu.
Akiwapo nabii kati yenu,
akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana
mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono.
Mungu anasema jambo la kwanza, akiwepo nabii nitajifunua katika maono. Tena nitasema naye Pili, nitasema naye katika ndoto.
nitasema naye, katika ndoto.
Endelea.
Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa,
lakini sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa.
Yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote,
Musa ni mwaminifu katika nyumba yangu yote.
Kwake nitanena mdomo kwa mdomo,
Kwake yeye Musa nitanena mdomo kwa mdomo. Hii ndio falsafa ya utume. Mungu atasema naye katika ndoto, Mungu atasema naye katika maono, manake ufunuo. Amosi 3 mstari wa 7.
Hakika Bwana Mungu
Hakika Bwana Mungu
hatofanya jambo lolote
hatofanya jambo lolote bila kufanyaje?
bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Mungu atafunua kisha atasema naye katika ndoto. Je, Muhammad alizungumza na Mungu katika ndoto? 48:27 Qur'an.
Naam, 48:27 Qur'ani inasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa yakini
Mungu anasema lakadi, kwa yakini. Yani kadi nikitaka ni kadi zimegawanyika.
Mwenyezi Mungu
Kwa Mungu anasema kwa yakini.
amemhakikishia mtume wake
Lakadi sadaka Allahu, Mungu amemhakikishia rasula, mtume wake,
ndoto yake ya haki.
ru'ya bilhaqi, ndoto yake ya kweli. Andiko linasema kwamba Mungu atasema naye katika ndoto. Jambo la pili, atasema naye katika ufunuo. 53:3 Qur'ani alitoa akanisaidia.
Naam, 53:3 Qur'ani inasema, inasema wala hasemi kwa matamanio ya nafsi yake,
Ndiyo. Wala Mungu anasema Muhammad hasemi kwa matamanio ya nafsi yake,
hayakuwa haya anayosema,
hayakuwa haya anayoyasema, ila ni nini?
ila ni wahai, ufunuo uliofunuliwa kwake.
Ambao ufunuo uliofunuliwa kwake kutoka kwa Mungu.
Takbir.
Tatizo shule, yani tatizo ndugu zetu shule. Huu ndio dalili za utume zinavyokuwa. Kwa hiyo aliyempa utume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alafu akazungumza Muhammad anasema mwenyewe kwamba mimi ni mtume, mimi nimetumwa. Mbona Muhammad anasema mwenyewe? Yeye kashangaa kwa Muhammad, kwa Yesu hajauliza. Mathayo 15:24
15:24 kitabu cha Mathayo inasema,
inasemaje?
sikutumwa
Yesu anasema na mimi jamani sikutumwa ila waliofanyaje?
ila kwa kondoo, kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Waliofanyaje? Wa wapi? Israeli. Wenyewe wanafurahi,
Takbir.
wenyewe wanafurahi. Yesu kajisemea mwenyewe sikutumwa ila kwa kondoo, wanafurahi. Yaani hawa wanaelewa hawa. Yaani rudia tena.
Yesu akasema,
Yesu akasema, Yesu akasema sikutumwa ila waliofanyaje?
sikutumwa ila kwa kondoo, kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Waliofanyaje? Wa wapi? Israeli. Takbir. Sasa wale wanachofurahi kitu kimoja. Siku ya kwanza walisema Yesu Mungu, leo Yesu katumwa, ndo wanafurahi hivyo.
Takbir.
Yaani mimi nachoka. Yaani leo katumwa, juzi alikuwa Mungu. Sasa na sisi tunataka mkipanda hapa mtuambie wapi Mungu anasema Yesu nimekutuma. Hapa mtu akipanda aseme Yesu katumwa na nani hapa, na wapi alipewa utume? Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akasema mtume kule katika pango alibanwa, alitokea akabanwa katika mbavu. Lakini kwa nini mtume alibanwa katika mbavu? Habakuki 3 mstari wa 3.
Naam, Habakuki.
3:3.
Kitabu cha Habakuki 3:3 inasema, inasema 3:3 kitabu cha Habakuki inasema,
Ndiyo, ndiyo.
Mungu alikuja kutoka Temani,
Mungu alikuja kutoka Temani,
yeye aliye mtakatifu kutoka mlima Parani,
yeye aliye mtakatifu kutoka mlima Parani, utukufu wake ndiyo,
utukufu wake ukazifunika mbingu na dunia ikajaa sifa yake.
ndiyo,
Mwangaza wake ulikuwa kama nuru, alikuwa na mishale ya nuru ubavuni pake.
ndiyo kwake. Alikuwa na mishale ya nuru ubavuni kwake. Mbona mkupita hilo? Endelea, kwani ukiendelea ndo nini?
Ubavuni pake ndipo
Ndipo inaendelea, ndipo ubavuni, ndipo, ndipo
ndipo ndipo ulipofichwa uweza wake.
hapo ndo umefichwa uweza wake.
Takbir!
Si ulitaka niendelee? Imeendelea hapo, ndio maana malaika akambana ubavuni. Hii ndiyo dalili ya mtu anavyopewa utume. Wakasoma 2:97 Qur'ani, wakasema Qur'ani yani kitabu na kitabu kinapingana. Hakipingani, umeshindwa kuelewa ile lugha ya Kiarabu, yani ile lugha ya Kiarabu. Ungekuja hapa ukasoma kwa Kiarabu ndio ungelewa. Soma 2:97 Qur'ani.
Sema aliyemfanyia ushindi Jibrili,
Aliyemfanyia ushindi Jibrilu,
kwa kuwa ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad,
kwa kuwa ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad,
asiwapelekee Mayahudi,
asiwapelekee Mayahudi ni bure jamani, kwa maana
ni bure, hana kosa Jibrili, hakika yeye ameteremsha Qur'ani moyoni mwako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Takbir, kateremsha Qur'ani kwa idhini ya Mungu. Kwa hiyo Muhammad kapewa utume kwa idhini ya Mungu. Lakini Mungu anasemaje katika 13:43 Qur'an?
Inasema na wanasema waliokufuru,
Mungu anasema na wanasema waliokufuru,
wewe si mtume.
Wewe Muhammad sio mtume. Makafiri wanasema Muhammad sio nani? Aya, wanaosema Muhammad sio mtume mikono juu. Hao ndio kina nani? Mungu anasema makafiri wanasema Muhammad sio mtume. Endelea.
Sema, Mwenyezi Mungu, anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu kuwa mimi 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 Ni mtume, na pia yule mwenye elimu ya kitabu,
Sema Mwenyezi Mungu ni nani? Ni nani? Ni nani? Ni mtume, na pia na yule mwenye elimu ya kitabu ambaye
kila aliyesoma Torati iliyo sahihi,
aliyesoma Torati iliyo sahihi
na Injili iliyo sahihi,
na Injili iliyo sahihi,
ameziona habari za Nabii Muhammad humo.
Atazikuta tu habari za Nabii Muhammad katika Torati iliyo sahihi na Injili iliyo sahihi.
Takbir.
Allahu Akbar.
Habari za Muhammad zimejaa katika Torati iliyo sahihi na Injili iliyo sahihi. Habari za Muhammad zimejaa. Sijui watu wanashindwa kuelewa sehemu gani katika utume Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tatizo wenzetu shule, yaani hawa shule wameenda lakini hawajaelimika. Askofu aliyeelimika anasemaje? Si anasema Muhammad mtume. Wao tu ndio wanaopinga Muhammad sio mtume. Mungu anasema katika Torati iliyo sahihi na Injili iliyo sahihi. Torati iliyo sahihi utaipata wapi? Yeremia 8 mstari wa 8.
Naam, inasema mwasemaje?
Mwasemaje?
Sisi tuna akili, na Torati ya Bwana tunayo pamoja nasi,
Sisi tuna akili na Torati ya Bwana tunayo pamoja nasi.
Lakini tazama,
Biblia inasema tazama,
kalamu yenye uongo ya waandishi imefanya Torati kuwa uongo.
Kalamu yenye uongo ya waandishi imefanya Torati yote sasa hivi kuwa uongo mtupu. Waje wakanushe andiko hapo kama kuna Torati humo. Msoma kuna nini humo?
Kombo kombo la Torati.
Kumbukumbu la Torati. Torati iko wapi? Lakini licha ya kuwa ipo kumbukumbu la Torati, mabaki bado yanaonekana ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 18:18 kumbukumbu la Torati. Alafu waje aipite hiyo. Naye juzi katangaza Yesu Mungu, aipite sasa nimsikie hiyo.
Inasema mimi,
Andiko linasema mimi
nitaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao,
nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao.
Mfano wako wewe.
Tulia hapa, nataka nitoe darasa lililokwenda shule muelewe. Aya inasema mimi nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao. Yaani ndugu za wana wa Israeli atatokea nabii, sio ndugu zako, ndugu zao. Yani katika wana wa Israeli, ndugu za wana wa Israeli atatokea nabii. Na hawa walitangaza juzi Yesu Mungu.
Lakini ndugu za wana wa Israeli watatokea nabii. Wana wa Israeli ni watoto wa Yakobo, wajukuu wa Isihaka. Isihaka ni mtoto wa Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa na watoto wawili, Isihaka na Ismaili. Yaani Isihaka na Ismaili ni mtu na mdogo wake. Ndani ya Isihaka wakatoka wana wa Israeli na ndani ya Ismaili wakatoka Waarabu. Ina maana watoto wa Isihaka na watoto wa Ismaili ni watoto wa baba mkubwa na baba mdogo. Yaani ndugu za wana wa Israeli wanakuwa Waarabu kwa sababu ni watoto wa babu yao Ismaili ambaye mdogo wake anaitwa Isihaka. Mungu anasema kutoka katika hao ndugu za wana wa Israeli Waarabu atatokea mtume. 21:13 Isaya.
Ufunuo,
Andiko linasema ufunuo, ufunuo, ufunuo juu ya Arabuni.
ufunuo juu ya Arabuni.
Haya, Arabuni alitokea nani? Paulo. Andiko linasema ufunuo juu ya Arabuni. Rudi 18:18 Kumbukumbu la Taurati.
Inasema, nami nitatia maneno kinywani mwake.
Andiko linasema mimi nitawaondokeshea nabii mfano wako wewe Musa, mfano wa Musa. Nabii atakayekuja anafanana na Musa. Mtuambie kama sio Muhammad anafanana na Musa, huyu nabii gani? Na nyinyi wakati juzi mmetangaza Yesu sio Yesu Mungu, na leo andiko linasema nabii atafanana na Musa. Muhammad kaoa, Musa kaoa. Muhammad kachunga mbuzi, Musa kachunga mbuzi. Muhammad inaanza na emu, Musa inaanza na emu, kila sehemu. Yesu hajaoa.
Takbir!
Atafanana naje na Musa? Alipokuja Bwana Yohana watu wakauliza, Yohana 1 mstari wa 19.
Naam. Viwango. Naam. 1:19 kitabu cha Yohana inasema.
Inasemaje baba?
Naam, inasema. Na huu ushuhuda wake Yohana.
ndio Ndio ushuhuda wake Yohana.
Wayahudi walipotuma kwake makuhani na Walawi kutoka Yerusalemu.
Ndio.
Ili wamuulize.
Wakamuuliza Yohana,
wewe u nani?
Wewe Yohana nani wewe?
Naye alikiri wala hakukana, alikiri kwamba mimi siye Kristo.
ndio, Yohana anasema mimi sio Kristo. Yesu kashatajwa hapo.
Wakamuuliza ni nini basi?
Wakamuuliza nani basi wewe?
U Elia wewe?
Kristo katajwa Yesu, wewe Elia wewe?
Akasema mimi si Elia.
Mimi sio Elia.
Wewe u nabii yule?
U nabii yule yupi hapo na Yesu kashatajwa?
Takbir!
Yaani tatizo wenzetu hawajaelimika. Galatia 4 mstari wa 21. 4:21.
Naam, Galatia 4:21 inasema. 4:21 kitabu cha Galatia inasema.
Inasemaje?
Niambieni nyinyi mnaotaka kuwa chini ya sheria. Je, hamuisikii sheria?
Je, Hamuisikii sheria?
Kwa maana
imeandikwa
ya kuwa Ibrahimu alikuwa na wana wawili.
Ndio.
Mmoja kwa mjakazi kwa muungwana.
na mwingine
Lakini yule wa mjakazi alizaliwa kwa mwili, yule wa muungwana kwa ahadi.
ndio,
Mambo haya kwa mfano.
husemwa Husema kwa mifano.
Kwa maana hawa ndio kama maagano mawili.
haya Haya ndiyo maagano mawili.
Moja kutoka mlima Sinai lizaalo kwa utumwa.
Moja linatoka mlima Sinai linazaa kwa utumwa, Ambalo ni Hajiri.
ambalo ni Hajiri. Maana Hajiri umelingana na ni kama mlima Sinai. Maana Hajiri ni kama mlima Sinai Ulioko.
uliofanyeje? Ulioko.
Ulioko.
Wapi?
Ulioko.
Wapi?
Ulioko.
Wapi?
Arabuni.
Allahu Akbar.
Muda umeisha sheriko.
Muda. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah.
Anasema bado sekunde 15.
Inaenda chini. Inatosha kwanza hiyo.
Msalie Mtume wa Islamu. Hiyo ndio mada ya nani kampa utume Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa ni vijana wadogo wadogo ambao tumewatrain.